Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz al-hakim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Wa qala alayhi salatu wassalam ightanim khamsan qabla khams, shababaka qabla haramik, wa sihhataka qabla saqamik, wa ghinaka qabla faqrik, wa hayataka qabla mautik, wa faraghaka qabla shughlik. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ninalohusia vile vile kuihusia nafsi yangu ni katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani takwa ndiyo ambayo itasababisha tuweze kufanikiwa katika maisha ya dunia na vile vile na maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wachaji Mungu. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu ameweza kutuwekea sheria kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sheria hizo ziweze kufuatwa. Watakaofuata sheria hizo ama watakaotekeleza sheria hizo ndio ambao wataweza kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao watakanusha ama kwenda kinyume kuacha kufuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wao wataweza kupata hasara. Mwenyezi Mungu atujalie na atufanye sisi kwamba ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama Allah ametuwekea sheria, ametuwekea taratibu kwamba ziweze kufuatwa, hasara gani ambao wataipata wale ambao ni wenye kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah katuamrisha tuswali, lakini baadhi yetu hatuswali.
Allah katupa neema, alafu neema zile akatuwekea utaratibu kwamba tuweze kuzitumia neema zile katika njia sahihi ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baadhi yetu hatufuati hivyo. Sasa je, huyu ambaye ataenda kinyume na sheria za Allah atapata kitu gani? Maana kuna wengine tumepewa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu ikawa hatuzitumii vizuri, kisha anajiuliza ama anauliza, kwani nisipotoa sadaka nitafanywaje? Kwani nisiposwali mimi nitapungua kitu gani? Tena wengine huongea maneno ya kufuru kabisa kwamba ukienda huko peponi, mimi nikienda motoni, siku ukisikia baridi usiniombe moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an wale ambao Mwenyezi Mungu ametuneemesha, ametupa neema, ametuwekea sheria, lakini tukaenda kinyume. Na tukizungumzia neema, fikra zako zisilenge kwa tajiri moja kwa moja ambaye ni bilionea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, lau utakaa chini uhesabu neema ambazo amekujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kuzimaliza. Hayo macho yako ni neema, lakini huenda usitambue kwamba ni neema. Miguu ni neema, lakini huenda usitambue kwamba ile ni neema. Mikono ni neema, lakini huenda hukukaa chini ukalifikiria hili ukatambua kwamba hii ni neema. Kwa hiyo katika hizo neema zote Allah ametuwekea sheria tuweze kuzifuata. Kwa wale ambao sasa wanaenda kinyume na taratibu alizozielekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim, wasidhanie wale ambao wamekufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akupa masikio, unasikia adhana, lakini kwa makusudi wasema mimi siendi msikitini. Allah amekupa miguu, lakini kwa makusudi unasema mimi siendi msikitini. Allah amekupa neema ya mali, ni bilionea, lakini unasema mimi sitoi, kwani mpaka nitoe msikitini? Kheri zipo nyingi. Baadhi yetu tupo katika hali kama hizo. Likija jambo la msikiti, likija jambo la madrasa, likija jambo labda atazamwe imamu, mwalimu, bilali, watu wasema huko sitoi. Na tukizungumzia hivi sio kwamba labda tupigana debe, kaa chini alafu fikirie kilichozungumzwa hapa ni kipi. La tanzur man qala fanzur ma qala, usiangalie nani kasema. Maana kuna baadhi ya watu wakipewa mawaidha utasikia nani kasema, Miraji, cha naye ana kipi yule? Usiangalie nani kasema, angalia kitu gani kimezungumzwa. Kwa hiyo Allah anaelezea wale ambao ni wenye kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo Kutoa kwa ajili ya Allah kwako ni haramu, lakini ukiona kingamuzi kimeisha tu, fasta umeweka, kisa umeambiwa na mama mwenye nyumba, mkeo, na kwa sababu unampenda hutaki kuvunja pendo, si penzi, mara moja unaenda kuweka. Lakini huku kwa Mwenyezi Mungu utasikia jua lawaka, she hali ngumu, vyuma vimetaiti. Tunakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Balil insanu ala nafsihi, kila mmoja mwenyewe anajitambua hali yake ambayo anayo, maisha yake ambayo anayo. Kabla hujasema mimi sina, hebu jitathmini kweli, sina kweli? Mara nyingi nasema hivi, katika haya maisha ukijiwekea kwamba wewe ni mtu wa sina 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 sina, kila siku utakuwa ni mtu wa sina. Hata lije jambo la shilingi 500, wewe kazi yako utasema mimi sina. Jambo la 200 utasema sina. Jambo la kuambiwa kaa tu usikilize maneno ya Mwenyezi Mungu, uchajishwi hela, sina muda. Kwa utakuwa ni mtu wa sina sina tu. Lakini kwenye mabanda ya mpira sisi tutakaa ndani, hakuna shekhe, hakuna maamuma, hakuna yoyote. Twakaa humsikii mtu, nina maradhi ya mkojo, naenda chooni mara kwa mara, wala hutomsikia mtu nasinzia mimi kukaa mpaka saa 6 siwezi, hutomsikia. Mwingine atafuta mpaka kahawa, atafute energy, anywe, akate usingizi kwa mambo ambayo kwa ni ya kidunia, hayana faida yoyote. Lakini kwa Mungu ukisema jamani, hebu tukaende kamili, tujadili vipi dini yetu itasonga mbele, utasikia shekhe, vidole vinaanza kunyooshwa, alafu ukitoka yukopo nje kasimama tu. Kwa hiyo tutumieni vizuri neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutupa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yahsabanna alladhina kafaru, wasidhanie wale ambao wamekufuru. Kukufuru ni kukanusha maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ukaenda kinyume Allah alivyoamrisha, alivyoelekeza, wewe ukaenda hivi. Anakuambia toa sadaka, mimi sitoi sadaka. Swali, wasema mimi si swali. Wahurumie maskini, wasema mimi siwahurumii maskini. Watu wapendane, wasema mimi sipendani. Watu wasameheane, unasema mimi sisamehe hata ashuke Jibril. Unafikia hali kama hizo, inna lillahi. Yani mtu anasema kabisa kwa zito ambalo kanifanyia huyu siwezi kumsamehe. Sijui utaratibu huu tumeutoa wapi. Alafu ikifika katika ule mwezi mtukufu wa Ramadhani tunasoma dua maarufu ambayo Mtume alielekeza, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Wewe wasema sisamehe. Kwa hiyo hali kama hii tutaenda kupata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu. Kubali kuwa chini, kubali kuwa mnyonge, lakini usipindishe maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hata mmoja aliyokamilika 100%. Kila mmoja na mapungufu yake. Na wewe ukisema mimi sina mapungufu, uko kutojitambua kwamba una mapungufu ndio mapungufu yenyewe. Yaani kama una mapungufu lakini hujui mapungufu yako, wajiona mtu wa kukamilika kamilika, hayo ndio mapungufu yenyewe. Lakini kila mmoja ana lake, huyu ana hili, huyu ana hili. Ndio maana baadhi ya watu wa hekima wanasema kwamba watu wavumiliane, kila mmoja na mapungufu yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wala yahsabanna alladhina kafaru, wasidhanie wale ambao wamekufuru, Annama numli lahum khairu li anfusihim, kwa kule kuwapa muda kwao wanafanya mambo ya ovyo ovyo, wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule muda ambao wamepewa na Allah wakadhania kwamba kwa wao ni kheri. Yaani unafanya mambo ya kufuru wewe, kila siku mtu akubadilisha wanawake, leo una Fatuma, kesho Zainabu, kesho Rukia, unahama gesti tu, leo mtaa huu, kesho mtaa huu, mpaka ukitokea tu watu nasema mteja wetu kashafika. Wanauliza kama kawaida eh? Na wewe ndio bwana, si wajua mambo yangu. Kwa hiyo usidhanie kule kufuru kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa muda akakuchelewesha ukadhania ni kheri. Badilika. Kuna baadhi ya umma uliopita huko nyuma walipofanya makosa hapo hapo Allah aliweza kuangamiza. Wewe unaona ni kheri? Allah akakubakisha, anakupa muda ili urejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unazidisha, alafu unajisifu. Kwa hiyo usijisifu kwa baadhi ya makosa ambayo unayafanya, Mungu akakupa muda ukadhania ni kheri. Usikae ukajisifu. Tena mwingine anaweza kuwa na daftari lake anaandika tu, akitembea na Fatuma akamwandika tarehe fulani imetembea na Fatuma. Akipata Zainabu naye anaandika leo siku fulani imelala Zainabu. Akimpata sijui nani Aisha anamwandika leo siku fulani imetembea na Aisha. Yaani kuna watu wala hawaoni hasara kabisa, anaandika mwenyewe anaona ni ufahari, anasema nimetembea na wake 50 sasa hivi bwana. Sasa haona ni ufahari, maskini ya Mungu. Kwa hiyo Allah anasema usidhanie kwamba ni kheri kwako wewe. Wewe andika majina, wewe andika, alafu siku ya Kiyama utaenda kuona waliotembea nao wote, alama zimebakia kwenye uso, kwenye matumbo, kwenye mikono, Aisha, Fatuma, wote. Allah anasema ya kwamba innama numli lahum, hakika si nyingine tunawapa muda wao, liyazdadu ithma, ili wazidishe madhambi tu. Sasa wewe kumbe wajiona kwamba ni kheri Mungu akupa muda, kumbe lengo uzidishe madhambi tu. Kwa kila siku fanya wewe, kila siku kufuru, lakini lengo la Mwenyezi Mungu kukupa muda, kukuchelewesha, kutokuua mapema, liyazdadu ithma, ili uzidishe madhambi, ili ufanye makosa. Kwa hiyo wewe usije ukawa unaenda baa ukajifaharisha kwamba sijui pombe gani ambayo mimi sijakunywa bwana, mimi kwa siku napiga glasi 3 5. Ona sifa ni sifa, lakini mbaya. Wewe utoi sadaka, alafu mwingine anahamasisha kabisa pale, msitoe sadaka zaliwa. Yeye mwenyewe hatoi na atakawezake nao. Huko ndio kukufuru, kukanusha amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ridhike wewe mwenyewe kwa cha kutoa. Kwa nini waambia wenzako wasitoe? Wala hum adhabu muhin. Kisha Allah anasema watu kama hao watakuwa na adhabu kali, adhabu chungu. Kila unavyofikiria hizi adhabu ambazo kwamba tuadhibiana sisi viumbe, kwa Mwenyezi Mungu haijaingia hata robo, hata udogo wale changarawe. Kila adhabu unayofikiria kwamba labda kuna adhabu chungu hivi kama bashuti za umeme, kwa Mwenyezi Mungu cha mtoto. Kila unavyofikiria kwamba ile adhabu ya kubana sehemu za siri ukaona ni kubwa, kwa Mwenyezi Mungu na ndogo hiyo. Kwa hiyo adhabu yoyote unayoifikiria wewe kama ushawahi kuadhibiwa nayo, kwa Mwenyezi Mungu ni ndogo sana sana sana. Waislamu tunakumbushana Tujue baada ya maisha duniani kuna maisha mengine. Kubwa ni kuweza kubadilika, kubwa ni kuweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Tusione ufahari wa madhambi ama makosa ambayo tunayafanya tukajifaharisha. Kwa Mwenyezi Mungu tutapata msaada. Maana kuna mwingine haridhiki na kosa alilolifanya, kafanya yeye gesti kimya kimya, hajakaa maskani za kusimulia. Ah, mimi na demu fulani bwana kule. Ah, hey, mpaka asubuhi leo miguu yote yaniuma. Kwani ukitafuta, ukiulizwa utafuta nini? Upati tuzo. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ndiyo mwanzo baadhi ya vijana, ndio hilo tunaona kwamba vijana ni nusu ya wenda wazimu. Tumetoa mifano kama hiyo, na hapo ndio pana kazi sana kuvuka ujana ukaelekea kwa Mungu, mtihani sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika maneno yake, anasema ya kwamba ikhtanimu khamsan qabla khams, katika maisha yako mimi na wewe tunatakikana tufaidike ama tuneemeke na mambo matano kabla ya mwanadamu hayajafika mambo matano. Yaani kila ukikaa kuna mambo matano mwanadamu watakikana ufaidike nayo ama uneemeke nayo iwapo utakuwa nayo. Jambo la kwanza Mtume akasema shababaka qabla haramika, kwanza ujana wako faidika nao. Ujana unaumaliza vipi? Ujana unautumia vipi? Au kazi yako kila siku kubeti, kamari, pombe? Dunia watu wanasema kwa kina nani? Wazee. Dini vijana. Kwa hiyo dini ikishikwa na vijana madhubuti, dini inanyooka. Wazee wanakuwa ni washauri. Watu wakitaka kufanya jambo wanauliza wazee, tufanyeje? Hata ukiangalia jihadi, walioruhusiwa kwenda kina nani? Vijana. Huwezi kumchukua mzee Salimu ukampeleka jihadi, yeye mwenyewe kachoka, tafika hapo mbele anaanguka chini. Takikana ambaye kwamba mtu damu inachemka, akipambana pambana kweli, sio mwenyewe akuswa ngumi enda chini. Kwa hiyo Mtume anatuambia shababaka qabla haramika, faidika na ujana wako kabla hujafika na utu uzima. Wewe na mimi kijana uliokuwa na miaka 30, miaka 40, miaka 20, ujana wako unafaidika nao vipi? Linapokuja jambo la Mwenyezi Mungu, nguvu zako unazimaliza vipi? Wewe unautumia vipi Uislamu kusonga mbele? Au ndiyo majungu mengi? Anaangaliwa imamu kateleza wapi? Ehe, hatumtaki huyu, huyu si imamu. Watu wanaangalia Bilali kateleza wapi? Yule si Bilali, si mwasikia dhana yake? Haya, kuna dhana ya vile. Baada ya kufikiria kwamba vipi Uislamu wetu utasonga mbele, ndio mwanzo watu wafanya na majungu. Watu wanafikiria kwamba vipi jengo letu la msikiti litasonga mbele. Atokea mpuzi mmoja tu, msitoe hela, zile pesa zaliwa. Amuone siku hizi mambo yapendeza pendeza bwana. Shababaka qabla haramika, ujana wako kabla hujafika katika utu uzima. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ni ndefu sana na kila nikiangalia muda umetupa mkono. Kwa hiyo tuishilie hapa, tusije tukaingia katika wale watu ambao walielezewa na Jibril baada ya kuulizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi Watakuja umma wangu wanyongeshe swala? Akasema naam, watakuja miongoni mwa umma wako mwisho mwisho za zama, watafuata matamanio na watanyongesha swala. Dinaru indahum khairu min salati, itafikia wakati zile pesa kwao itakuwa ni bora kuliko ibada. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ayuha an-nas ittaqullaha rabbakum wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna taqwallahi tujibu al-'adhaba al-alim. Qala Allahu ta'ala wama atakum rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahibi nabiyika Abi Bakr as-Siddiq taqi wa an khalifa al-Haram Umar bin Khattab al-Faruq an-Naqi wa an jami' al-Quran Uthman bin Affan dhi Nurayn az-Zaki wa an bab al-ilm Ali ibn Abi Talib al-Wafi Rabi wa an jami' as-sahaba wat-tabi'in tabi'in lahum bi ihsan ila yawm al-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a din. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'a minhum wal amwat. Rabbana atina